إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع والضلالات والنار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzielekeza sala na salam kwa mtume wetu Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kwazo ni kututeremshia kitabu chake cha Qur'an. Hii ni fadhila kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametufadhilisha, na Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'an, ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, enyi watu, kwa hakika yamekujieni mauidha kutoka kwa Mola wenu. Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala akaisifu kuwa ni mauidha kutoka kwake subhanahu wa ta'ala, wa shifaa'un lima fi sudur, na ponyo ya maradhi yaliyopo katika nyoyo zenu. Allah subhanahu wa ta'ala katika neema alizozijalia katika Qur'an ni kujalia Qur'ani kuwa ni ponyo katika maradhi yaliyoko katika nyoyo za waja. Katika maradhi ya ujinga, Qur'ani inaweza kuuponya moyo wenye ujinga. Maradhi ya shubhat na shahwat, Qur'ani pia ni ponyo katika nyoyo za watu ambao wamejawa na shubha na wamejawa na shahwat. Qur'ani ni ponyo kwa wao. Wa hudan wa rahmatan lilmu'minin, bali Qur'ani ni muongozo kwa waumini na ni rahma kwa wao. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul bifadlillahi wa birahmatihi, sema ewe Muhammad kuwaeleza watu wako kwa fadla za Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlul ilmi wakatafsiri maana yake fadla za Allah ni Qur'an, wa birahmatihi, na kwa rehma zake. Na ahlul ilm wakatafsiri rehma zake hapa maana yake ni iman. Fabidhalika falyafrahu, hayo wanapaswa kuyafurahikia Waislamu, wanapaswa kufurahikia kukipata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wanapaswa kufurahikia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewateua wao kuwa ni watu wenye kumwamini Allah tabaraka wa ta'ala. Fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, hayo ya fadla za Allah subhanahu wa ta'ala ni khairi zaidi na ni mambo bora zaidi kuliko yale waliyoyakusanya katika mataa dunia. Aya hii ndugu zangu katika imani Imejaa fawaid zinazopatikana katika Qur'an na fadla za kitabu hichi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu tofauti tofauti katika Qur'an ameelezea ubora wa maneno yake subhanahu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam naye ameelezea fadla za kitabu hiki, ameelezea fadla zinazopatikana katika Qur'an. Faqala alayhi salatu wassalam, iqra'u al-Qur'an, someni Qur'an, kithirisheni kuisoma Qur'an, fa innahu iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kwa hakika hiyo Qur'an itakuja siku ya kiyama ikiwa ni yenye kumfanyia uombezi aliyekuwa akisoma Qur'an. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii pia inaonesha ubora unaopatikana kwa watu kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Hurairah anaeleza, innal bayta la yattasi'u ala ahlihi wa tahdhuruhu almalaika wa tahjuruhu ash-shayatin wa yakthuru khayruhu an yuqra fihi alquran. Hakika nyumba itakunjuka kwa mwenye nayo, itakuwa ni pana, hata kama kimuonekano nyumba hiyo ni ndogo, nyumba hiyo ni finyu, lakini kuna uwezekano wa nyumba hiyo kutanuka, na malaika wakawa wanahudhuria katika nyumba hiyo, na mashaitan wakawa wanaikimbia nyumba hiyo, na kheri zikakithiri katika nyumba hiyo ikiwa itasomwa ndani yake Qur'an. Watu wa nyumba hiyo wakikithirisha kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi kheri nyingi hupatikana. Hata kama nyumba itakuwa ndogo, wanaoishi ndani ya nyumba hiyo wataishi kwa uhuru mkubwa, watakuwa na wasaa katika maisha yao. Lakini Abu Huraira akaendelea kusema, wa innal baita la yadhiqu ala ahlihi wa tahjuruhu almalaika wa tahdhuruhu ash-shayatin wa yaqillu khayruhu alla yuqra fihi alquran. Na nyumba hiyo hiyo itakuwa finyu nyumba hiyo, na malaika watakimbia nyumba hiyo, wataihama nyumba hiyo, na mashaitani watahudhuria kwenye nyumba hiyo, na zitakuwa chache kheri zake ikiwa nyumba hiyo haisomwi ndani yake Qur'an. Inaonesha maneno haya ya Abu Huraira yanaonesha wazi kuwa Qur'an ni kitu chenye umuhimu mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu, bali aya tuliyotanguliza na hadithi tuliyotanguliza inaonesha Qur'an ni kitu chenye umuhimu mkubwa katika akhira ya Muislamu. Ndugu zangu katika imani, haya ni machache katika mengi yenye kuonesha fadhila zinazopatikana katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo, pamoja na fadhila hizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia haki za wajibu kwa Waislamu juu ya kitabu chake Subhanahu wa Ta'ala. Yako mambo ya lazima Waislamu wanapaswa kuyafanya kukihusu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wengi katika sisi tumeghafilika na mambo hayo. Tumekuwa hatukitendei haki kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumekuwa hatuyatendei haki maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hutuba hii, miongoni mwa mambo ambayo tutazinduana ni kunako haki zinazohusiana na Qur'an. Ikhwata al-iman, miongoni mwa haki za Qur'an tilawatuhu wa hifdhuhu, kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukihifadhi. Hili ni jambo la lazima. Waislamu wanawajibika kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wanawajibika kukihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali pamoja na kwamba Allah ameliwajibisha hilo, lakini amejalia kuna fadhila nyingi zinapatikana kwa watu kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu alayhi salatu wassalam, alladhi yaqra'u al-Qur'an wa huwa mahirun bihi ma'a as-safarati al-kiram al-barara. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza yule ambaye anaisoma Qur'an hali ya kuwa ni mahiri katika usomaji wake, na katika riwaya Imam al-Bukhari, wa huwa hafidhun lahu, anaisoma Qur'an hali ya kuwa ameihifadhi Qur'an, ma'a safarati al-kiram al-barara. Mtu huyu yupo daraja pamoja na msafara wa malaika, daraja yake pamoja na kulipwa thawabu za kukisoma kitabu cha Allah, pamoja na kulipwa thawabu za kuhifadhi kitabu cha Allah, bado Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtunuku daraja la kuwa katika msafara wa malaika waliokuwa wema. Walladhi yaqra'u al-Qur'an, na yule ambaye anakisoma kitabu cha Allah, anaisoma Qur'an, wayatata'ta fihi, na anataabika katika kukisoma kitabu hicho, anapata shida katika kuisoma Qur'an, wa huwa alayhi shaqqun, lakini hiyo Qur'an kwake yeye ni ngumu, inampa uzito katika kusoma.
Lakini hakuacha pamoja na uzito huo anaopata, akapambana kukisoma kitabu cha Allah, akapambana kujifunza kitabu cha Allah. Lahu ajran, mtu huyu ana malipo mara mbili, ana malipo ya kuhangaika katika usomaji wake na ana malipo ya zile herufi alizozisoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wengi katika Waislamu katika nyakati zetu wameghafilika na kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi katika Waislamu wameghafilika na kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakawa hawana time, hawana muda wa kujibidiisha kukisoma kitabu cha Allah, wakijiona umri wao umesogea, wamekuwa watu wazima, wanaona kana kwamba hawana uwajibu wa kujifunza Qur'an, kana kwamba hawana uwajibu wa kuhifadhi Qur'an. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza kuhusiana na kuyahifadhi maneno ya Allah subhanahu. Yuqalu li sahibi alquran yawm alqiyama, ataambiwa mtu wa Qur'an siku ya Kiyama, aliyekuwa akihifadhi Qur'an siku ya Kiyama, iqra, soma, wartaqi, na upande daraja katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, warattil, na usome kwa ahkam, kwa kuchunga hukumu za Qur'an kama ambavyo alivyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala hiyo Qur'an. Soma kwa kuchunga ahkam kama kunta turattilu fi dunya, kama ulivyokuwa ukisoma katika dunia. Fa inna manzilak inda akhiri ayatin taqra'uha, hakika daraja yako katika pepo ni mwisho wa aya utakayoisoma. Hii ni fadla inapatikana kwa watu kukihifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an ambayo ina aya zaidi ya 6236, yuko Muislam hana katika kifua chake walau aya 100. Maal asaf, Muislam ambaye amezaliwa katika Uislamu akafikisha miaka 30 ndani ya Uislamu hana aya 100 katika kifua chake. Hii inaashiria ni kwa namna gani Waislamu wamekihama kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali si kuhifadhi peke yake, huko kusoma kwa kuangalia hajavuka juzuu 3, hajavuka juzuu 4, aliyefika mbali na jamii ikawa inamshangaa kwamba huyu katika waumini ndiyo mwenye kujitahidi ana juzuu 7. Ni ishara kwamba Waislamu wameyahama maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu hawana mpango wa kujifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atamshtakia Allah siku ya Kiyama. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Mtume sallallahu alayhi wasallam atapeleka malalamiko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mola wangu, hakika watu wangu wameifanya hii Qur'an kuwa ni yenye kuhamwa, wakawa hawaisomi Qur'an, wakawa hawaihifadhi Qur'an. Wale waliohifadhi wakaipuuza, walihifadhi Qur'an wakaacha kuifanyia murajaa, wakaisahau. Allah subhanahu wa ta'ala kwa wenye kuipuuza Qur'an na waliohifadhi wakaisahau, ana maneno makali ndani ya Qur'an alipoeleza hali ya mtu ambaye ameipuuza Qur'an akafufuliwa siku ya Kiyama akiwa ni kipofu, atamlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ewe Mola wangu, kwa nini leo nimefufuliwa nikiwa ni kipofu wakati nilikuwa naona? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. Allah anasema hivyo hivyo zilikujia aya zetu, ilikujia Qur'an ukaisahau, ulihifadhi ukaisahau, ulijua kuisoma ukaipuuza ukaisahau. Mtu kiasi kwamba amefundishwa na mwalimu wake mpaka juzuu ya 3, baada ya muda akifunuliwa asome juzuu ya 2 hawezi tena kusoma, kuonesha kwamba hana murajaa, hana muda wa kukisoma kitabu cha Allah. Allah anasema wakadhalika alyawma tunsa, vile vile leo hii wewe utasahuliwa, utapuuzwa, hakuna ambaye atakuwa na kujali kwa kuwa wewe hukuyajali maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tujitahidini kuitekeleza haki ya Qur'an, tuisome Qur'an, tuhakikishe katika siku tuna muda wa kukisoma kitabu cha Allah, kwa kuwa kwa uhakika kabisa Waislamu katika nyakati za leo huenda hawaisomi Qur'an nje ya swala zao. Anapoisoma Qur'an ndani ya swala hana muda nje ya swala kukisoma kitabu cha Allah. Kwa hivyo kukisoma kitabu cha Allah na kukihifadhi kitabu cha Allah ni haki ya wajib ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiwajibisha kwa Waislamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa muwalahu wa ba'd. Katika haki za Qur'an ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziwajibisha kwa Waislamu ni kuisoma Qur'ani kwa mazingatio. Isiwe watu Wanaisoma Qur'an kwa lengo la kuisoma peke yake. Watu wanapaswa kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, ma'al amali bihi, pamoja na kufanyia kazi aya na ahkam zinazopatikana ndani ya Qur'an. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Hiyo Qur'an ni kitabu ambacho tumekuteremshia ewe Muhammad kikiwa kimebarikiwa, liyadabbaru ayatihi, ili Waislamu wazingatie aya zake, wazingatie ahkam zinazopatikana ndani ya Qur'an, waliyatadhakkara ulul albab, na waweze kuwaidhika na kuzinduka watu wenye akili. Hilo ndio lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kuiteremsha Qur'an. Wala hakuiteremsha Qur'an ili watu waisome peke yake, hasha wakalla. Hivyo hivyo katika ibada zingine Allah subhanahu wa ta'ala hakuziweka ibada hizo kwa lengo la kufanywa peke yake. Makusudio ya Allah si kuzitekeleza hizo ibada peke yake, bali kuna makusudio mengine. Ndio maana ahlul ilm wakasema, laisa almuradu bil ibadati suwaraha wa ashkalaha, bali almuradu fiha ghayatuha wa ma'naha ma'a alqiyam biha. Makusudio ya hizi ibada si zile namna za utekelezaji. Hayo sio makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alipokuamrisha kuswali, makusudio ya Allah si wewe kwenda kurukuu na kusujudu peke yake. Hayo hayakuwa makusudio yake subhanahu wa ta'ala, bali makusudio ni yale malengo ya kufaradhishwa ibada hiyo. Malengo ya kufaradhishwa swala kwanza ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mtu kukomeka, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, kukomeka na kuacha machafu na kuacha maovu. Hayo ndiyo malengo. Hivyo hivyo katika Qur'an, lengo si kusoma peke yake. Malengo katika Qur'an ni kuelewa na kuzingatia yale yanayopatikana katika Qur'an. Sehemu ya ahkam, sehemu ya maamrisho uamrike, sehemu ya makatazo ukatazike. Hayo ndiyo malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuiteremsha Qur'an. Na akasema katika sehemu nyingine subhanahu wa ta'ala, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Na hii Qur'an ni kitabu ambacho tumekiteremsha kikiwa kimebarikiwa, basi kifuateni kitabu hicho, fuateni maamrisho yaliyopatikana katika Qur'an, katazikeni na makatazo yanayopatikana katika Qur'an, waidhikeni na mawaidha yanayopatikana katika Qur'an. Hilo ndiyo lengo na hiyo ndiyo haki ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayesoma Qur'an aisome kwa mazingatio. Watu wasisome Qur'an kama wanaimba nyimbo, ikawa nyoyo zao haziathiriki na chochote. Na hatuwezi kupata mazingatio ikiwa hatujajifunza ilmu na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zikifafanua aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunaposoma Qur'an tunapaswa kusoma kwa mazingatio, sehemu ambayo au kwa namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, zitakaposomwa waumini aya za Allah subhanahu wa ta'ala imani zao zinaongezeka, kwa maana wana mazingatio katika Qur'an, wana mazingatio katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii nayo ni haki ya wajib katika haki za kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa haki za wajib ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika Qur'an na watu wanazipuuza haki hizo, ijlalu hafadhati al-Qur'an, kuwaheshimu na kuwatukuza watu waliokihifadhi kitabu cha Allah. Ma'al asaf, katika jamii yetu watu waliokihifadhi kitabu cha Allah ni watu wenye kupuuzwa mno, ni watu ambao wanaonekana hawana thamani, lakini Uislamu unahimiza watu hao waheshimike. Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua watu hao kuwa ni sehemu ya kuyahifadhi maneno yake, kwa kuwa yeye subhanahu anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo tumeuteremsha utajo, yani Qur'an, na sisi ndiyo wenye kuihifadhi. Na katika namna ya kuihifadhi Qur'an, Allah anaihifadhi katika vifua vya baadhi ya waja wake. Kwa hiyo hao waja ambao Allah amewachagua kwa lengo ya kuyahifadhi maneno yake wanapaswa kuheshimika. Allah subhanahu wa ta'ala amewahusisha watu hao, na hao ni katika vipenzi vyake subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wassalam, inna lillahi ahlina minan nas. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika Allah ana watu maalumu katika watu, ana vipenzi vyake katika watu. Faqalu ya Rasul Allah, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kina nani hao vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala sallallahu alayhi wasallam, hum ahlul Quran, hao ni watu waliohifadhi Qur'an, watu waliohifadhi maneno ya Allah.
Watu waliokihifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio vipenzi vya Allah. Ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuhu, hao ndio vipenzi vya Allah na watu special kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawa ukiwatukuza watu hawa umeitukuza Qur'an, ukiwaheshimu hawa waliohifadhi Qur'an umeiheshimu Qur'an, ukiwaheshimu watu hawa umemheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wassalam, inna min ijlalillah ikrama dha shaybati almuslim, hakika katika namna ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwakirimu wazee wa Kiislamu waliozeeka katika Uislamu wakifata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo. Katika namna za kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwaheshimu watu hawa wa hamalatil Qur'an, na watu walioibeba Qur'an, watu waliohifadhi Qur'an ni watu wanaopaswa kukirimiwa, ni watu wanaopaswa kuheshimiwa, ni watu wanaopaswa kutukuzwa, kwa kuwa hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewatukuza na kuwachagua kuwa ni katika watu wenye kukihifadhi kitabu chake subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, na hawa waliohifadhi Qur'an wanapaswa kujitambua kwamba wao ni wateule wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amewachagua kama alivyoeleza katika Qur'an, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Wanapaswa kutambua thamani yao, wanapaswa kuichunga Qur'an, wanapaswa kutoiingiza Qur'an sehemu ambayo haipaswi kuingiza, wanapaswa kuchunga ndimi zao kutozungumza maneno ambayo hayapaswi kuzungumza na ulimi unayotamka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapaswa kuvichunga vifua vyao kutohifadhi mambo ambayo hayaendani na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuifanyia kazi Qur'an. Huu ni wasia kwangu mimi na wasia kwenu nyinyi ndugu zangu katika imani. Tunapaswa kuitendea haki Qur'an, tunapaswa kukitendea haki kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mbele yetu uko mwezi wa Qur'an, shahru alladhi unzila fihi alquran, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha ndani yake Qur'an. Tunapaswa kuweka azma ya kujitahidi katika kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao kuanzia walipozaliwa wakiwa ni Waislamu mpaka leo hii hawakuwahi kukimaliza kitabu cha Allah kwa kukisoma, waweke azma Ramadhani hii waweze kukisoma kitabu cha Allah na kukimaliza. Wale ambao hawajui kuisoma Qur'an waweke azma Ramadhani hii waweze kuisoma Qur'an kwa namna aliyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, warattilil Qur'ana tartila, akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwani kutokufanya hivyo ni kukosea kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na ni kujiingiza katika lawama na mashtaka ya Mtume sallallahu alayhi wasallam atakayomshtakia Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ij'alna min ahlik, Allahumma ij'alna min ahlik, Allahumma ij'alna min ahlik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.